Pastor ni mtu wa kusaidia. Huyu pastor si ule mtu wa kuita kasongo kwa kanisa, anajitegemea na wafuasi wake. So we appreciate so much. Ule mtu anaheshimu sisi kuliko president. That man is a true leader bana. Huyo ni mtu mwenye anaheshimiwa sana. Huyo ni true pastor man.
Saa ngapi kesho tunaingia saa ngapi?
Kesho mapema ndio best. I will like this kwa maGen Z mkuje mapema by 6, from 5, let's get say from 5. Leo nimekuambia leo ni Saturday na tuliwaambia all Gen Zs, yani tuko na kanisa moja ambayo tumesema ni JCM. Yani kanisa ya ule mbaba mwenye alijitolea akaenda mpaka pale kwa kina Kaluma na akasupport Kaluma, na tukasema kama anaweza simama na maGen Z, then mbona tusisupport hii kanisa na tusimame na huyu pastor? Is a true pastor, is a true leader. Kama anaweza simama na sisi, then mbona tumwangushe? So what we are saying kama sisi team Gen Z na watu wote wenye wako within, hata wenye wako within, kanisa ni moja, kanisa ni JCM, kanisa ya huyu pastor tunampenda sana, pastor mwenye ako na adabu, pastor mwenye anajua uGen Z ni nini. Tunasema kanisa sahi ni JCM. So make sure tumefika kwa kanisa huyu mbaba ambayo alitusaidia, ametusupport, amesimama na sisi, is doing a good job. Yani tunasema kama Gen Z hakuna kanisa ingine tutatambua isipokuwa kanisa ambayo pastor hali sadaka. Sadaka ni kwa wananchi, usaidizi ni kwa wananchi. So tunasema Gen Z wote tafadhali on Sunday make sure that you come here, mujai kwa wingi, mukuje wote tuworship pamoja na tuheshimu pasta wetu, na tunakupenda pasta na tutastand na wewe. Mambo iko live na leo ni Saturday, kesho ni Sunday. Mapema ndio best.
Niko na swali hapa Godha.
Uliza bro.
Mbona Gen Z mkaamua kuja hapa JCM?
JCM.
Tumedecide JCM because this church totally, even if you look nini, ukiangalia tu venye inakaa, show something that huyu pastor ni mtrue. Huyu pastor anafanya kazi poa. Huyu pastor ni mtu wa kusaidia. Huyu pastor si ule mtu wa kuita kasongo kwa kanisa, anajitegemea na wafuasi wake. So we appreciate so much. Ule mtu anaheshimu sisi kuliko president. That man is a true leader bana. Huyo ni mtu mwenye anaheshimiwa sana. Huyo ni true pastor man.
Saa ngapi kesho tunaingia saa ngapi?
Kesho mapema ndio best. I will like this kwa maGen Z mkuje mapema by 6, from 5, let's get say from 5. Service zitakuwa hapa noma sana. Mkuje mapema, najua viti zitajaa. Tumekubali kukaa hadi nje. So long as ni huo pastor tunasikiza. Tumekubali kukaa hadi nje. So tunawa by 6 mko hapa.
Mgodhe, mimi niko na swali different sana na hiyo ya ni ya church, lakini iko hivi: kama si Gen Z tuliamua tutachanga pesa ya kujenga OC, tunaweza amini huyu pasta tumpe hii pesa, tuone tunaweza mpe hii pesa atushikilie kama Gen Z tujenge hiyo kanisa, hiyo hospital.
Already if the true leader come from your heart. Kama yeye.